KISUGU tunaizungumza michezo, taarifa ni nyingi sana huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tajiri Mohamed Dewji aibuka na mapya, ni yapi hayo? Karibu sana tuzungumze na Mikoi. Mikoi,
Kwanza Singano, mimi nafikiri kwamba unatakiwa urekebishe maneno yako. Mohamed Dewji ukimwita tajiri utakuwa unamkosea. Yule ni bilionea.
Bilionea.
Kwenye utajiri ni sehemu ambayo ameshapita. Na unapozungumza kwamba ameibuka, siwezi kuamini katika jambo hili kwa sababu tunaye usiku, tunaye mchana, tunaye na mvua, tunaye na jua, tunaye bilionea, tunaye na tunatamba naye. Na hii waandishi wa habari ichukulieni serious sana. Mimi naamini moja ya mafanikio makubwa ya Simba lazima tumzungumze Mohamed Dewji. Haya vitu vingine vimetokea, wache vitokee, maneno mengine watu wanaosema wache waseme, lakini ukweli utabaki huko pale pale. Mara nyingi napenda kusema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Waandishi wa habari, nendeni mkalisimamie hili, nendeni mkayazungumze haya. Kila nyumba inayojengwa duniani lazima inakuwa na muhimili wake. Hata katika imani ya dini ya Kiislamu tuna nguzo tano za Kiislamu, ndio muhimili wa dini ya Kiislamu. Na muhimili wa Simba ni mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji, bilionea. Leo waandishi mkija na kauli mnasema ameibuka, ametokea wapi? Niseme Mohamed Dewji tunaye na tunatamba naye.
Hivi sasa mambo yanaonekana kuwa mazuri Mikoi, ukiangalia ndani ya uwanja timu inafanya vizuri, lakini pia ukiangalia hata nje ya uwanja hivi sasa mambo ni mazuri. Pengine hili tunalizungumziaje kwa upande wa bilionea kama unavyosema?
Ya, kuna nyakati kwenye timu, kuna nyakati kwenye timu zinakuwa nzuri na kuna nyakati kwenye timu zinakuwa ngumu. Nimesema takriban sekunde chache hapa, tunaye mwekezaji wa Simba, tunaye muda wote. Muda Simba inafanya vizuri tunaye, na muda Simba inafanya vibaya tunaye. Nimpongeze sana mwekezaji, lakini yote kwa yote pia nimpongeze na mwenyekiti wa bodi mzee wetu Clatous Magori, na nimpongeze mwenyekiti wa klabu ya Simba mzee wetu Murtaza Mangungu. Network, nguvu moja ndio inakwenda kusimama kuhakikisha kwamba Simba inafanya nini vizuri kwenye ligi ya NBC. Leo hiyo waandishi, mtakumbuka nyakati ngumu tumepitia hapa katikati. Simba ilikuwa mpaka ya saba kwenye ligi ya NBC. Leo Ngwale tumeamka Simba ya pili kwenye ligi ya NBC. Ana pointi 31, anaongoza na pointi 38, bado tuna michezo miwili wapi? Mkononi. Mimi naamini kwamba tuna nyakati nzuri. Simba inatuhitaji wana Simba kusimama kwenye umoja ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya vizuri.
Kwa upande ambao Mo Dewji kwenye hiki ambacho kinatokea hivi sasa ndani ya uwanja, maneno mengi yalizungumzwa kama tunavyozungumza, lakini inaonekana fukutu hivi sasa limepoa, lakini Mo Dewji pengine tunatakiwa kuongea kwa upande mkubwa hasa ni kwenye usajili ambao ameufanya hivi sasa Mikoi.
Mo Dewji ni muhimili wa klabu ya Simba kwa sababu yeye ndio mwekezaji wa klabu ya Simba. Ana asilimia 49 ya uwekezaji katika klabu yetu, na tunaamini wapi ametutoa sisi, tunajua historia. Nendeni mkatafuta historia ya Mohamed Dewji kwenye Simba. Mohamed Dewji ameanza kuifadhili Simba. Ngwale, kazi ya uandishi hujaanza. Shida ya waandishi wa leo, nyinyi hamtaki kuchimba. Mohamed anaanza kuifadhili Simba na mafuta yake yanaitwa Masafi. Leo mnasema kaibuka, kaibukia kutokea wapi? Mohamed yupo, bilionea yupo, lakini tunatamba Simba kwa sababu ya slogan ya Simba, nguvu moja. Mwekezaji anashirikiana na management ya Simba, kwa maana mwenyekiti wa bodi Clatous Magori, mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, wanasimama pamoja na wajumbe kamati nani, wajumbe wa Simba kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Wapo ambao pia walizungumza hapa katikati kwamba tajiri naye pia ni miongoni mwa sehemu ambayo timu inafanya vibaya. Maneno pia yalikuwa mengi pia kwa tajiri, kama unakumbuka Mikoi.
Ni kweli nakumbuka, na baadhi ya wana Simba waliyazungumza hayo, lakini hakuna mwanadamu aliyokamilika, tuwasamehe. Kuna muda mwingine mwanadamu ajue alifanyalo. Hii kwa sababu ni maumbile ya mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyefanyaje aliyekamilika. Mimi naamini hata wao wakati wanasema baada ya kupata muda wa kukaa kutafakari, wanaujua umuhimu wa mwekezaji kwenye klabu ya Simba. Leo hii Simba kwa takwimu ambazo niko nazo wanalipa mshahara zaidi ya milioni 700 kwa mwezi.
Simba Sports.
Yes, siku 30 bro. Leo jaribu kuangalia kuitafakari, wapi tunapata milioni 700 kwa siku 30? Maana yake nguvu inatoka kwenye klabu, nguvu inatoka kwa mwekezaji ndio inakwenda kulipa mshahara mkubwa katika klabu.
Klabu ya Simba. Kwa hayo yapo yaliyosemwa na waliosema wapo. Binafsi nitumie nafasi hii kama mwanachama wa klabu ya Simba kuomba wana Simba tuwasamee walipotoka ndugu zetu, lakini mimi naamini kwamba wao wenyewe wanajua umuhimu wa klabu ya Simba na mwekezaji wa Simba, na ndio maana Simba ina survive kwa uwekezaji mkubwa ambao Mohamed Dewji amewekeza kwenye Simba.
Speech ya Mo Dewji angali kila akiwa anafanya speech yeye anazungumza kwamba ndoto yake kubwa ni kuona Simba inafanya vizuri kimataifa na kuimbwa sana kimataifa. Ndoto ya Mohamed Dewji inakaribia Msimbazi, na unavyoona usajili ambao unafanywa ni kama Mo yupo serious na Simba kufanya vizuri kimataifa. Mikono.
Singano, kauli ya kwanza Mohamed Dewji anaweka uwekezaji, anasema cha kwanza ni kuhakikisha Simba kuwa bora katika vilabu bora barani Afrika. Hiyo ndo kauli yake ya kwanza ambayo mimi naamini amefanikiwa katika hilo. Leo Simba ni ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Mimi naamini kwamba waendelee kumvumilia, ni mwalimu mzuri, naamini kwamba atafikisha kwenye nchi ya ahadi.
Hawaridhishwi wananchi wenyewe. Wewe nini ambacho umeona cha utofauti?
Wananchi hawaridhishwi, lakini management ya Yanga wanaridhishwa naye.
Kwa nini taarifa zinasema muda wowote kwamba hata
Na mashabiki wa Yanga waendelee kuwavumilia na kuwasikiliza management ya Yanga kwa sababu wao ndio waliowapa dhamana chini ya Mheshimiwa Engineer Hersi. Engineer Hersi amepanda ndege, amekwenda kumfuata yule mwalimu kwa kuona ubora wake na uzuri wake. Kwa hiyo mimi naamini kwa ubora wake yule mwalimu aendelee kumvumilia, watakwenda kufanya vizuri.
Kwa anaangushwa na wachezaji.
Wamvumilie, naamini kwamba atakwenda kufanya vizuri.
Si ndio wachezaji wanamwangusha kocha ama unamaanisha?
Nasema aendelee kumvumilia. Anajenga timu. Inshallah mimi na imani watafanya vizuri.
Mikoi Yanga inajengwa?
Yes. Yes. Wamvumilie Pedro. Pedro eh?
KISUGU sio kama umeshikilia hapo, wamvumilie ili muendelee kula matunda ambayo mnafaidika na sare zao.
Mpira ni mchezo wa wazi. Performance ya Yanga inaonekana. Mtu yote wa football unajua kabisa Yanga inapiga hatua kubwa kwenye mpira sasa hivi. Na uwezo ukaizungumzia mabadiliko ya Yanga na uchezaji wake, lazima umzungumzie mwalimu wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi mmeniuliza, majibu yangu ndo hayo. Ni mwalimu mzuri. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Engineer Hersi kwa kwenda kufanya kazi kubwa, kazi nzuri, kuleta mwalimu mwenye kiwango kikubwa kuifundisha Dar es Salaam Young Africans. Wasiwasikilize maneno ya walala nchi hawa. Wasiwasikilize maneno ya vishabiki vishata mtaa. Leo hii klabu ya Yanga ifanye maamuzi ya kumuondoa mwalimu kwa kumsikiliza yule Kaivo. Ili Yanga ikafanye maamuzi ya kumuondoa mwalimu kwa kumsikiliza yule rafiki yangu Tina au mzee wa Mokoto. Mimi naamini kwamba Engineer Hersi ni mtu ambaye yuko makini, aendelee kumvumilia mwalimu kwa uwezo wake. Mimi naamini kwamba Yanga itafika pale ambapo kila mwana Yanga anatamani kuiona imefika Yanga yao.
Ndoto yao ni kutoa ubingwa mbele yenu.
Wawe na subira. Wawe na subira. Nyakati zitakwenda zitaongea.
Bana Mikoi KISUGU, nikipita kwenye ukurasa wa Ahmed Ally hapa mapema ameposti na kusema kwamba huruma sio malezi. Diarra anapaswa kufungiwa kwa kutunza heshima ya mpira wetu kama Tanzania. Hii ni kauli ya Ahmed Ally. Afu akaposti video pale ambayo Diarra akiwa anafanya vurugu.
Ni kumpongeza sana Ahmed. Alichozungumza ni kitu sahihi sana. Binafsi nilizungumza nanyi waandishi wa habari, lakini leo nikupeni za ndani kuhusu Diarra. Kwanza niipe pole sana kamati ya masaa 72. Simu zimekuwa nyingi za kutoka baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wakiomba huruma kwamba Diarra wana haki ya kufungiwa, lakini mechi tatu si tano. Mimi niwaambie kamati ya masaa 72 wasipangiwe kufanya kazi wala kufanya maamuzi. Simu zimekuwa nyingi, wazee wanasumbuliwa, wale wajumbe wa kamati ya masaa 72. Halo halo, mimi nasema zimekuwa nyingi. Niwaambie kamati ya masaa 72, mimi ninazo mpaka message ambazo zilizotumiwa kutoka kwa baadhi ya viongozi wa Yanga wakiomba huruma, Diarra afungiwe mechi tatu. Kanuni inasema Diarra kufungiwa mechi ngapi? Tano. Enda akafungiwa mechi tano. Alafu kamati wasiwe na mashaka, napata wapi taarifa hizo ninazo.
Taarifa umezipata.
Na yule mjumbe anataka kubeba yayo mambo kwenda kuwashawishi wenzake, aache mara moja, labda akawashawishi wenzake kwenda kutafsiri sheria na kanuni zilizopo kwenda kumfungia Diarra. Mimi binafsi lazima niseme, nisiwe mnafiki, na muappreciate sana kazi yake. Namkubali, ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye ana vitu vingi kwenye timu yake, lakini nidhamu yake zero. Hatuwezi kumvumilia kwa ubora wake, basi tuvumilie utovu wake wa nini? Wa nidhamu. Azam bado inabaki kwa pale pale. Niombe sana makamati masaa 72. Najua inasumbuliwa na simu, Taarifa hizo ninazo. Yuko mjumbe wa kamati ameshaingia kwenye 18, anajaribu kuwashawishi wajumbe wenzake. Ala ala, tunamuomba, tunajua kanuni iko wazi, Diarra anatakiwa kufungiwa mechi 5 si 3.
Na faini juu.
Na faini juu eh? Sindano kaongeza na faini juu.
Alifungiwa Selemani Mwalimu.
Suleiman Mwalimu, sweka bora, sweka wa timu ya taifa ya Tanzania, amefungiwa na kamati masaa 72.
Alifungiwa.
Kwa nini?
Muhana yule beki ambaye mimi namkubali sana katika mabeki wazao wa Tanzania, anachezea Dar es Salaam Young Africans, Ibrahim Bacca, moja katika mabeki bora, mzao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kanuni imekwenda kumkuta Diarra nani? Eh? Waandishi semeni, Diarra nani? Leo hii ubora wa Bacca, ubora wa Diarra, nani bora ndani ya nchi? Nani alitakiwa apewe thamani kubwa? Mchezaji wa timu ya taifa Diarra, nani? Bacca. Lakini baada ya kukosea na nidhamu kwa mbovu amekwenda kuhukumiwa. Na ninawaambia kamati ya masaa 72, kama walimhukumu Mtanzania Diarra, nani? Ibrahim Bacca, beki bora anacheza timu ya taifa mechi 5. Why Diarra? Leo simu zimekuwa nyingi, anaombewa mechi 3. Kwanza wamekubali wenyewe kweli kafanya kosa, ila wanaomba adhabu ipungue ziwe mechi ngapi? Ole wao kamati jichanganye katika hili.
Lakini mwalimu
Nitaziweka meseji zote hadharani. Zote nitaziweka hadharani.
Wanakimbia dabi eh?
Kisugu, mwalimu alifungiwa mechi 3 na ikazua mzozo pia.
Makosa yanatofautiana na kanuni zinaeleza kosa hili adhabu gani, kosa hili adhabu gani. Kwa kanuni ya 21 kifungu cha pili Diarra anatakiwa afungue mechi 5. Sio mimi, ni kanuni ambazo wadau tuzipitisha.
Ni kama Diarra Mikoe ni kama Diarra ameizoea ligi hivi, na tuseme ni kama amezoea baadhi ya marefa.
Ikiwemo na dabi.